Mashindano ya CHAN tunapokwenda kuandaa hili, mna appreciate sana waandishi, niwapongeze sana, mmeonyesha uzalendo wa kweli, na hili ndio jambo ambalo mnatakiwa msimamie kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano, hususan kwenye michezo.
Kuna mwanangu nimemuona hapa kwa sababu maalum. Eh bwana, mwanangu apaki njoo.
Safi sana.
Tunatoa hongera sana.
Huyu hapa tutapaki mpaka jioni hapa.
Umejitoa kwenda Kimataifa
Hapa tutapaki mpaka jioni kwa
Hapa leo
pia
niaba.
tutapaki mpaka jioni hapa.
CECAFA inaweza kufanyika kule mkoani Arusha.
Kwa niaba.
Naomba utupe kwanza namna ambavyo kama umetazama zile mechi kulingana na maandalizi kutokana na timu ambayo tunaenda kupambana nayo,
La sivyo hapa unaweza kukuta makaratasi kama 20 mbele ya kioo pale.
Kwenye jambo la nchi karatasi haihusiki.
Tanzania tuko tayari vijana wako tayari kwa namna ambavyo
We.
Tunajitetea tetea hivyo hivyo tena.
wanatazama uwepo mashabiki.
Umeona wewe machaguo eh?
Binafsi nina imani sana na timu ya taifa ya Tanzania, kwanza kuanzia kwa mwalimu Hemed
Bwana wachague umepointi sana.
Ukifika sehemu lazima uzingatie.
Morocco, msaidizi wake Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio.
She.
Nafikiri wamepata muda wa kutosha kuandaa vijana.
Lakini kiongozi, mimi mwenyewe
Mpendela.
Vijana walifanyiwa maandalizi kuanzia kule Misri,
kama nimeona bwana.
Mpe 4
vijana wakaenda
Nakupa moja,
4XL.
kushiriki yale mashindano ya
nakupa moja, nakupa moja.
Moja.
na CECAFA.
Unajua siku zote huwezi ukafanya hili jambo bila kula.
Utaona namna ambavyo timu ina mabadiliko makubwa. Binafsi nina imani nao na Watanzania wana imani na wachezaji wetu, na naamini wao wamebeba dhamana ya Jamhuri ya Muungano wa
Yaani hivi vyote tunaringa hapa kwa sababu tumekula. Uongo kiongozi?
Sahihi kabisa.
Tanzania.
Kwa sababu tumekula.
Leo Watanzania tuko zaidi ya milioni 60.
Kwa lazima azingatiwe sana yule ambaye anatuandalia sisi kula.
Wao ndio wanajeshi pekee ambao walioteuliwa kwenda kuipambania nchi katika mashindano ya CHAN.
Dadangu hapo, njoo. Huyu alovaa apron hizo, sijui ndo apron sijui nini hizo.
Sisi kama Watanzania, kama wachezaji wa 12 tunawaahidi tunakwenda kutimiza majukumu yetu.
Ehe. Njoo hapa. Unajua ukila lazima ndo unakuwa na appetite nzuri kabisa ya
Tunakwenda kujaza uwanja wa
Huyu
kufanya kazi.
Benjamin William Mkapa.
kula wapi?
Kwa hiyo binafsi lazima niseme
Macho yako yanaona kama mimi.
Na wewe uliona kumbe?
Watanzania tuna imani nao vijana, na watakwenda kupambana kuhakikisha kwamba yale ambayo Tanzania
Nilikuwa nasubiri muda tu.
Basi.
tunahitaji yanakwenda kupatikana katika uwanja wa
Ghafla nini?
Yeye kakwambia anasubiri muda
Benjamin Mkapa.
Eneo gani ambalo navutiwa
bwana.
Bwana basi safi pia.
sana kuelekea katika hii mechi
Lakini na mimi pia nilikuwa naomba niongee swala moja
Umeniwahi, umeniwahi. Koba,
kwamba eneo gani
kidogo.
umeniwahi Koba.
wachezaji wanaovutiwa sana
Komba amekuwahi.
Nimekuwahi.
aina ya vikosi ama kwa aina ya wachezaji ambao wameitwa
Unajua hatuwezi tukapata mtoto bila mama, si ndio?
Maeneo yote ya wachezaji kuanzia
Niambie.
Bwana hapa kuna bi mkubwa mmoja hivi anaonekana kwa umri tu ametuzidi wengi, lakini ameacha shughuli zake na wameacha shughuli zao, wamekuja kuangalia jambo la taifa.
goalkeeping mpaka mtu wa 11 yote navutiwa nayo, lakini kikubwa kitu ambacho kinachonivutia zaidi kuona benchi letu asilimia 99 linasimamiwa na makocha wazalendo, jambo ambalo limenipa faraja sana. Wakati mwaka 2023 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON pale Morocco, mimi
Kuna watu wanamtafuta kwa macho.
Mtu anaweza akamtafuta mfukoni, bi mkubwa yupo humo.
nilikuwa shuhuda. Kwa mara ya kwanza kocha Mtanzania Hemed Morocco
Mimi mwenyewe nimemuona.
Umemwona eh?
anakwenda kupewa dhamana kulisimamia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa usiniangalie mimi naangalia wapi. Mimi ila nimemuona.
Basi safi.
Leo wazao wametuonyesha kwamba wanaweza.
Na nilikuwa naomba univalishie wamama ambao wameacha shughuli zao na wamekuja kutusupport sisi watatu tu.
Tumewaamini katika timu ya taifa, wamekwenda wameweza. Leo tunaandaa mashindano ya CHAN 23, 24, 25.
Sio mabinti, wamama watu
Lakini lazima tuamini
Wamama watatu.
wazima watatu.
2027 tunakwenda kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo binafsi lazima niseme na
Wako wapi?
Wewe sasa macho yako yanaona kama ya kwangu?
imani kubwa sana ya timu ya taifa Tanzania, na mimi naamini mashindano maandalizi wanayopata tunakwenda kufanya vizuri, na hili
Maana unaweza ukasema mama huyu hapa, huyu sio mama.
Mimi
litabaki ndani ya Jamhuri ya
Wewe
nimemuona mama mmoja.
Muungano wa
unawataka wamama.
Zungumza na mashabiki ambao tayari wamekata tiketi na wale ambao bado
Kuna mama yule pale pembeni pale, nimeambiwa mama.
Yule?
hawajakata tiketi, lakini pia kuna ule utamaduni wa kufika uwanjani na sisi ndio tunakuandaa mashindano.
Njoo mama. Kweli mtu ukilala na bahati yako bwana. Mama wa kwanza njoo.
Zungumza nao kwa ajili ya kuhamasisha na kurukaruka kiwanjani kwa ajili ya mchezo.
Haya, huyu ni mama wa kwanza ambaye
Kwanza niwaambie
Mama wa kwanza
ameacha shughuli zake.
Watanzania, mashindano ya
nimemuona mama.
Panda hapo mama.
CHAN kwanza ni starehe.
Kuna mama yule pale.
Yupi?
Mashindano ya pili ya CHAN kwa namna ya
Yule pale mama.
Mama, njoo nawe pia.
pili ni fursa, na mashindano ya CHAN kwa namna ya tatu ni mtoko.
Safi sana.
Lakini katika nafasi ya pili inahitajika kusimama sana kuambia Watanzania kwamba mashindano ya CHAN ni fursa. Fursa kinamna gani?
Wametimia watatu.
Wametimia. Angalia
Haya.
Nimepata bahati kwenda kushuhudia
saizi zao.
Mama yeye hawezi kupata hapa.
mashindano
Mama, tutakupa hapo hapo,
Hapo hapo utapata,
ya
hakuna shida.
usijali.
AFCON 23 Morocco.
Hakuna shida.
Tuangalie saizi za mama tupatie.
Nimeona namna ambavyo wa Morocco walivyojitolea na kutumia fursa ambayo inakwenda kuongeza
Haya. Asante mama. Haya, asante.
Asanteni.
kipato chao katika kipindi chote ambacho mashindano yanakwenda kufanyika.
Asante. Haya, tuendelee kiongozi.
Leo hii tukienda kutumia mashindano hayo vizuri,
Mama zangu Malawi washakuja, wameshuka
Tayari.
kuna wasafiri watahitaji kusafiri wageni kutumia bodaboda, kuna wageni watahitaji kusafiri kupitia bajaji,
Asante, tumepokea dua zako
Wase.
kuna wageni
mama.
Baraka za mama.
watataka kusafiri kutumia daladala, na kuna wageni watahitaji kulala.
Hizi ndo baraka ambazo tulikuwa tunazitaka.
Lakini pia tuna fursa ya kuonyesha asili yetu. Leo hii inawezekana mtu kaenda kuchonga tumbo ukalichonga ukauza, ukaleta madafu ukauza.
Wakati huo tunaendelea na zoezi, nilikuwa naomba tu kuwajuza kwamba yule ambaye atakuwa ameokota funguo za pikipiki aina ya TVS ambazo ziko mbili, anakuwa pia anajichukulia jezi saizi yake moja hatari sana.
Kwa hiyo niwaambie sana Watanzania, tutumie kama fursa ya kuona namna ambavyo tunakwenda kuongeza kipato. Lakini nimesema cha mwisho ni mtoko. Juzi nilikuwa namsikia kamanda wa kanda maalum
Safi sana.
Niwakumbushe tu ya kwamba hapa tunaendelea kugawa jezi pasipo masharti yoyote, lakini kuna jezi ambazo zinapatikana kwenye magari yetu pale.
Dar es Salaam, mzee wetu Mlilo, anasema umejipanga katika ulinzi, wako vizuri, wako sawa sawa. Maana yake tunapozungumzia mtoko na tunapokwenda kuhakikishiwa ulinzi na usalama, tuna uwezo wa kubeba familia zetu kwenda kuangalia mashindano haya katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ukinunua tiketi unapata jezi kama zawadi, na hiyo inakuwa ni zawadi tu.
Ni walai sana Watanzania.
Babangu hapo, si una tiketi na jezi ushapata, tiketi imechanwa hiyo, maana yake jezi ushapata.
Kwa umuhimu pekee inahitaji kusupport timu ya taifa Tanzania, lakini pia isitoshe tunahitaji kusupport mashindano ya CHAN.
Bana, ngoja niendelee na machaguo. Dogo njoo dogo, nipandisheni huyo binti. Binti usiondoke.
Njoo, njoo, njoo
Maana yake kuna
Binti njoo, njoo, njoo.
hapa.
mashindano ya CHAN na kuna timu ya
Njoo.
Njoo hapa.
Njoo.
taifa ya Tanzania.
Na huyu dogo namuomba.
Inapocheza timu yetu ya taifa
Panda hapa.
Njoo hapa juu.
tujitokeze kwenda kuipa support, na tunapokwenda timu nyingine, kwa
Safi, tafutie saizi yake. Na huyu pia
Tafuta
sababu sisi ndio
atafutie saizi yake.
size zao hao.
waandaaji, basi pia tutenge muda wetu kwenda kusupport.
Huyu ndogo ndogo kama ile ya mwanangu.
Tafuta size zao.
Kwa hiyo kubwa ni waombe wa Tanzania, tarehe 2 saa 2 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaisupport timu.
Manake huyu anaendana endana na wanangu wale wawili.
Mimi ni tukakutana Benjamin Mkapa.
Inshallah, inshallah.
Unaona eh?
Mimi nitapapata.